Hizi tu nimecheki video fulani ya mademu wanne wakipigana na driver wa Uber. So nikakuwa like, hey, nini naweza kuimeresult to hii story yote? Allegedly ni story na fare. Wamekaa na wataki kulipa. So wakaanza kuvurugana na driver wa Uber, kuvurugana vurugana hapo, inaenda pata wamedamage hadi gari ya huyu msee. Na hiyo story ni interesting juu kuna vile ukiwatch unasikia wanasema huyu driver amewaibia simu. Unajua hiyo situation inaweza turn very ugly. Waka insist on the same story. At least hapo driver hata hakuwa anapigwa na watu wengine. Wao wote hao mademu wanne na huyu driver ndio tu walikuwa wanapigana. Na cheki. Wazee wakipita wana horn tu na unasikia wasee wako hapo kando wanaongea. But it's very sad because hao mademu wameend up kudamage gari ya huyu msee, side mirrors zimegongwa. In between that niko sure kuna simu zimevunjika. Driver anasema wameiba simu yake, au mademu anasema driver amechukua simu yao. So wana make all these stories. So to some things, ukiangalia hiyo situation, kuna vile hao mademu wanaanza kusema wewe unapiga mwanamke, wewe umetuibia. Unajua ina turning very fast that wase waingililie na wewe mwanaume uanze kulaumiwa kama driver wa Uber. Na maybe uone makofi kadhaa hapo. So nikaona hiyo story ni mbaya sana, na I think ukibook Uber unafaa unalipa. Hii story ya kubook Uber ikamdo fulani hutaki kulipa, rada ni gani? Si umebook, ukibook umecheki na kamtu chwani. Tuseme upredict, sema itachezea so tatu below ama hapo itakuwa chini ya tuchwani, itakuwa itafika so tatu ama itakuwa so tatu. So unacheki kuna dongapi ndio unaamua kuitake. Kama iwezi, better ucancel hiyo Uber, utake mat. Na madem seems like walikuwa wametoka club hapo hivyo, nikaa walikuwa maji wana scream. On the same story nimeona Sonko ame react kwa hiyo story. Kasema hao mademu wanawapea 24 hours wa apologize kwa hiyo driver na walipe hiyo damages. If not pia wao watapush au mademu washikwe. Juu niko sure ingekuwa ni juu anasema ingekuwa ni dem, ni boy anafanya dem hivi anampiga. Wasonge come out na call gava ishike hao wase, ishike huyu msee. So wamesema the same thing, mademu anawapea 24 hours, they come out and apologize to the driver na walipe hiyo damages. Ikafanya nifikirie, I thought ukipanda Uber na either ikuwe duko nayo hauna change ama ikuwe do niliko nayo itoshi, kuna vile venye hiyo balance, tuseme Uber imekaa mso tano na niko na 4 so na kupatia 400, hii so imebaki unaweka kwa account yangu, on my next ride nitailipa juu unalipwa na Uber. Unaona? Juu si lazima nilipe the whole amount saa hizi, naweza lipa so nne, hii so ya mwisho iwekwe kwa my next trip juu itakuwa kwa account yangu. Mostly ndio naonanga huku inafanyika, but sijui if Uber ya mtaa ina hiyo option. Juu the moment nilikuanga home and I used to book an Uber, kitu hata ilifanya niache na Uber nikaanza kutumia Bolt. I think watu walikuwa na tabia the same. Juu nikibook driver ananicall, ni aje imeleta pesa ngapi? Unaenda hadi wapi? Mimi namwambia wewe sitaki maswali, wewe kama unakaa mkamu ni pick tuende. Ah, niambie imeleta pesa ngapi na unaenda wapi? Naambia driver zi sikwambii. Wewe ukinipick utaona. Unaona driver amekataa, anasema ati wewe cancel. Unajua ukicancel ride kuna ile amount itadeductiwa, maybe so. Tuseme example ni so, itadeductiwa so. So naona siwezi cancel, wewe cancel. Unajua mimi siko job, wewe ndio uko job. So ukiona nimekuweka sana, wewe cancel. So nilikuwa na notice hiyo kitu. So nilikuwa natumia Bolt Uber, Bolt Uber. But siko ilikuwa ina that kind of a situation whereby tumeletana na driver sana juu. Yes, madriver wengi hukuwa zile za anajaribu kutoanisha after the trip. Nakwambia ni aje usinipigie hata za chai. Of which mi prefer usiniambie. Nikicheki imekaa mdo ngapi na distance, nitakuwa like, ah, acha nikuongeze chwani. But ukiniitisha nitakuwa like z imekaa msone ni sone. Acheki. So it's very sad kuona hiyo kitu kifanyika. Juu huyu msee ako job. Huyu msee kuenda kujaribu kusema kwake ati leo hajapata do. Taambiwa zi wewe ulienda ku raha zako na huko nje. Unaenda sijui kufanya nini.
Na huyu mzee ndio maana atry kusema nilipeni do yangu, but hiyo vile hiyo situation ilienda hapo, wanapigana hao madem kwa mishandle na nini, ni rahisi sana kugeuziwa. Hata ikafanya nifikirie hivi ni mwanaume ingekuwa ni story ingine, juu mimi najuanga madriver mostly. Story kama hiyo ikifanyika, unaonanga driver ametoa maybe rungu chini ya kiti, ametoa mama, ametoa ile kisu ya Masai na daini aje nione do yangu. Huyu ndio wa kwanza nimeona hajatoa kitu, juu mostly mimi hujua madriver wa Uber ni nimekaa mdo ngapi, shika do yako. Ni hivyo. Juu unaonanga jo driver anakuwa amejihami jo, unaweza mwambia una do, chiki amefungua boot ametoka na chuma na nilipa ama unilipi, hey, inabidi umemtumia hiyo pesa haraka. Na mademu waone mtakosaje do. Mmetoka sherehe, hamna do cash, hamna do kwa simu, na mnasema mko hapo na iPhone 15, mtakosaje do? Na hata ni madriver wangapi wamepitia such kind of situations na wananyamaza tu. Juu mzee unacheki, santa du, unanyamaza tu. Maybe unamwekea kwa account kama inaweza wekwa, ama unaenda hiyo loss, unaona, ama unaekea huyo customer hajalipa. Juu kuna kwa na hiyo option ya msee akipanda Uber na ukue au kulipa, ye uweka hapo hujalipa ndio uweke kwa account yako. So hiyo mtaa sijui ni aje. But hiyo ni mbaya sana jo, kupigana na driver. Alafu damages za gari. Sasa unashangaa sasa mjanilipa, nimetumia mafuta, umeharibu gari yangu. Maybe hapo simu in between ipotea ama ikuwe damaged. Naenda home, huo driver amepigwa, amegongwa na handbag, niko sure kuna ma injuries. Naenda home utasema nini? So jo ni mbaya jo. So madem hapo hapo wamechoma mbaya. Na msi I think kama una do ya Uber, we panda mat ishia mtaa. Acha class zingine zenye hazifai. Si lazima uende na Uber. We panda mat, enda home na utulie home. Huwezi ku uko na pesa ya kukata na una pesa ya kulipa. Unaona, una pesa ya kulipa Uber ama hata kulipa bill. So talking hata kulipa bill, kuna siku nimekuwa mtaa hapo hivyo kasa nimetulia. Nilikuwa naenda baesa fulani, ilikuwa inaitwa nini? Whiskey Barrel. Kwa hapo hivyo Seasons. Seasons. Iko Seasons. Iko Seasons. Iko Seasons. Yeah, iko Seasons. So hapo Seasons, siku moja hata nilikuwa nimezoea kwenda nikaa local, naenda tulia hapo, kipiga vitu zangu, nakaa hapo kwa balcony kicheki vile kunaendelea. So nilikuwa nimekaa hapo, kitu ikaniambia tu, by the way, mtu asipolipa bill mtu hufanya nini? So nikauliza huyo waiter moja ni aje. So nikasema, akakaa mkuchukua do, nikamwambia sina do. Nilidhani niko na do na chill do fulani ingie. Ndio huyo dem akaniambia, unajua hapo utaacha viatu na simu, uende ulete pesa. So nikakuwa like shit, viatu na simu. Akaniambia hey, unaacha viatu na unaacha simu, uende ulipe pesa. Nikamuuliza hata simu iko ni do ngapi? Viatu na simu, juu lazima utarudia simu. Nikakuwa like shit. So normally nikienda place yoyote niko na budget. Siendi kutumia kitu situmiangi na siendi kutumia kitu expensive sina hiyo do. Unacheki. So lazima nikuwe na do yangu hapo nimejipanga. If ni mabia napiga bia zangu 4 3 nitoke. Najua bia ni tuchwani, so nikiwa na dhao zimetosha bia 4 nijitoe. So hata kuna siku fulani nimeenda Quiver, ile Quiver ya Thika Road. So what happened is tulikuwa wase mimi, tulikuwa maboi wanne. So tukiwa hapo kwa Quiver, nika order, nikamwambia ni aje, letee kila mtu bia nne nne nne. So hii inakam kama thao nne. Nacheki. So mdem hata before alete ashaniitisha do. Nikamwambia zi, wewe uniletee kwanza. Leta na usifungue, si zitakuwa hapa juu ya meza. Wenda ulete ndio nikulipe. Kaanza feelings, akaenda akaleta. Juu nilikuwa na kumpatia do, nilimwambia zi silipi, enda kwanza ulete. Dem akaenda akaleta. So before afungue do, so nilikuwa na option ya kulipa na cash ama nilipe na simu. Unaona? So cash nilikuwa na do fulani, nilikuwa nimeziseti, nilikuwa nijenge muri wangu huo mmoja wao mse tulikuwa na wao, nilikuwa do yake. So kwa ameniambia mjenge ikiwa cash. So nilikuwa na hii do cash 20 Gs. So nikajua wewe hii bill ni how much, nikacheki down. Haya. Nikatoa hiyo do cash 20 Gs. Yeah. 1 2 3 4. Down shika. So unajua dem next dinner anadai nini? Ati sinibaie zinatangoje snap mbili.
Nikamshow z snap ya nini? Hazikuwa hizo bia zilikuwa hiyo price, haziko tuchoni tuchoni, kuna vile ilikuwa inabaki na change. Si nibuy snap mbili. Nikamwambia z, enda uniletee change. Fungua bia kila mtu moja moja, enda uniletee change. Na si ati singembuyia, ningembuyia, but sasa ulikuja kuona nikaa hatuwezi lipa bill, so lazima tulipe kwanza. So on the same place kuna day tumeenda, ilikuwa on a Monday. Reggae ilikuwa inachezwa lini? Reggae ya Quiver ilikuwa ni Tuesday, ya Loft ndio ilikuwa wenu on a Monday. So tukaenda Monday, tukasema twende tucheze pool huko. Unajua pale Quiver kulikuwa na pool table fulani mbili, I think. So tukasema twende tucheze pool Quiver. So kuishia, unajua tuko maji ndio tu, ni jioni tu hivi mausiku usiku. Tumeingia, wasee wanacheza pool, hakuna wasee hata. Wasee wanacheza tu pool hapo, tukachill, tukapata balls na nini, so tunacheza cheza hapo. Tukaorder kila msee kaa bia kama mbili mbili. So unajua since nimekuwa nikienda hapo hivyo, tumekuwa tukienda, bei roughly niko nayo inafaa kama how much. Juu bia zote zilikuwa ni the same price, almost the same price. So huu dem ashaleta bill, mimi naona ni thao kaa nne, nashangaa. Si tumetisha bia mbili mbili mbili. Haifai kuwa duka hiyo. Nikamwambia hebu nipatie bill. Ah, si sasa amenipatia bill, nimesoma. Akaona haifai kuwa duka hiyo. So ndio nikacheki imeandikwa snap 4. Snap 4 ni thao. So nikamuuliza, oya, nani huyu mwenye anakunywa snap? Juu mimi naona Heineken, Guinness, Balozi na Tusker. Snap nani anakunywa? Ati hizo ni zangu. Ni tip yangu, so ni zangu. Nilishtuka nikaangalia huyo dem nikashangaa, una chizi nini? Nikamuuliza, so ushaniekea kwa bill snap zako 4. Aje sasa? Hiyo kitu ikafanya nishtuke nifikirie mara ngapi nimelipa bill bila kuisoma. By the way, hata nikiwa Quiver ilikuwa ni ngumu sana niangalie bill. Nilikuwa na order, na order, na order, na order. So zishakam. So tunapiga piga piga either mimi ama msee mwingine. So ni how much yeye unatuma. Na wachiki waiter anachukua bill anaenda nayo. Nashangaa mbona anachukua bill? So ikani hit shit, mara ngapi nimelipa bill extra hapa? So katika hiyo discussion akijaribu kuniconvince ati ni nini zake, supervisor akapita. Unajua supervisor ni wale wenye walikuwa na kamashini ka ATM. Akapita, nini inaendelea hapa? So ikabidi dem ameongea akasema, ni bili haijatoka vizuri. Nini imefanyika? Imewekwa snap 4. I think hiyo drink inaitangwa snap. Snap 4. Ameorder hapana, okay, ndio umletee bill correct. So nikiangalia vile supervisor amehandle hiyo kitu, nikaona hii ni kitu hufanyika. Hii ni kitu hufanyika. If you usipo notice, juu hata hakuna, unajua unaweza kuwa mbona unatreat customer hivi, lakini yeye vile alihandle na akaishia, nikakuwa like hii ni kitu hufanyika. So since then mimi hata niorder kitu wapi? Bill, nipatie bill. Naiangalia hata super nikienda, hata nilianza kuangalia bill zote hata super. Toa hii, yeah, okay. Ni kila kitu yenye nimebuy. Msee usiniongeze shit yote niambie ni tip. Na ni tip sijui na kupea. Acha nikupea tip nikidai. Juu most of the time nakonga like hii bill na kam, tuseme example, tuseme na kam thao tatu. So nikipiga 32 iko sawa, nipiga tip yako ya robe ama so. But sasa unaniwekea thao kama tip. Na hiyo unajua hii ni game inachezwa na msee mwenye ako kwa counter, waiter na ma supervisor pia. Juu msee wa counter lazima angeprint hii bill ikiwa na hizi snap kama haziko. Unaona? So definitely ni hapa namwambia niwekee snap 4. Ti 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 ti. Na zinasoma snap 4. So mdema kaenda kaniletea bill na nikamjenga yake. Kamjenga hiyo bill yenye tuko tunafaa kulipa. Juu kacheki z aje utaniwekeaje extra bill na uniambii. Si kama mniambie ni aje tu serve. Alafu kisha tu serve nikuulize unakunyonga nini? Haya si upewe zako 4. Ndio inakuwa ni fiti sana. Juu hata msee hata alinifunza hii kutip tip ni best yangu fulani. Kuna siku tulikuwa tu tunakata. So naitisha. Hiyo day ni mimi nilikuwa naitisha, yeye aliitisha. So hata sijui nini ilikuwa imefanyika hiyo siku. So alikuwa tu amebambika mbaya, akanivutia niaje. Tokea hivi niko place fulani. Kama tupige 1 2 tukibonga.
Iko like since hakuna kitu nadu, acha nitokee. Nikatokea, nikaishia, nikatulia na umri wangu. So tukipiga piga, alikuwa kwa mafutani juu alikuwa anadai ile ndio iko kwa hiyo ATM hamwezi tingiza. Nikasema ni sawa. So hapo tunapiga nini nini. Hiyo siku yeye alibuy drinks, mimi nikabuy food. So tukipiga piga hapo ndio yeye akioda anaoda tuseme bia nne nne, tuseme tuko mabi kama watatu, bia nne nne, anasema ni aje waiter apewe zake nne, na same time huyo manager wa hiyo club akaingia akasema ni aje pia huyu raia apewe zake nne. Alifanya hivyo mara mbili. So huo mzee tuseme akampiga tip ya dhao na huyo dem tip ya dhao mara ya kwanza na ya pili, so dhao kama mbili mbili, alikuwa mafutani. So nikacheki, by the way una tip tu msee for a good service, juu hapo tuko yekewa bill extra. Lakini kitu niliona nayo pia ni watu wa nyama. Unajua msee wa nyama, unaoda nyama alafu utaniletea kwa meza. Ukiniletea nyama naangalia na shanga, nilioda nyama kubwa kuliko hii, mbona kama umekatakata ni kidogo? So unajua tuwezi pima. Sasa hiyo tuko njaa na nini? Ameweka kachumbali hapo, ugali pia, hata ugali ni ndogo. By the way, hapo msee anafaa unakuwa rada sana ukioda hizi vitu. Jua sio ucheza mbaya. Msee wa nyama nimeenda nikachagua nyama ukachoma. So utaanza kuniambia ati nikichoma maji imepotea na nini. So ala, sawa, leta ingine. So ni mbaya sana kuchekiwa mademo piga nao driver wa Uber. Juu sasa hata action sasa driver atarudi job na nini? Alafu whatever reportiwe akuwe banned na Uber. What happened next? So atakuwa out of work sasa. Juu niko sure msee huu gamble na app zote. Unaweza kuko tuseme kuna Farasi, kuna Bolt, kuna Uber, kuna Lyft I think. So kwa hizi app zote na umezifungua enye tu uko online kwa zote, enye request itaingia unapick msee unamdrop. Na msee unafaa jo ukichukuliwa na Uber unalipa do yako unajitoa. Anyway, that's it for today. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one.